Ni neema. Amina, amina.
Esika. Hallelujah.
Amina, amina. Neema kubwa sana kuweza kukusanyika katika ibada ya siku ya leo. Mungu awabariki wote ambao wameamua kujitolea katika maisha yao na kuamua kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Amen, amen.
Somo letu la siku ya leo linakwenda kwa kichwa cha somo kinasema kwamba utakuwa mgeni wa nani? So, ninatambua kwamba tunaongoza watu ambao wameokoka na wengine wamekaa katika wokovu kwa muda mrefu, lakini bila kuwa unawarudia rudia wale watu kuwakumbusha habari za wokovu, kuwakumbusha siku ya Bwana, siku moja wanaweza wakajikuta wale watu wamepotea tena. Yesu pia alikuwa anafanya jambo hilo kwa Petro. Baada ya Yesu kufufuka, Petro alikuwa asharudi kwenda kuvua samaki. Tena Yesu akachukua tena jukumu la kumtafuta Petro, anaanza kumwambia unanipenda? Petro anasema ndio Bwana nakupenda. Ndio Bwana unanipenda? Ndio nakupenda. Unanipenda mara tatu zote. Bwana anamkumbusha Petro tena kama kweli bado anampenda, bado kama ameshikilia neema ile ambayo alikuwa amemwacha nayo. Lakini Petro alikuwa amerudi kwenye kuvua zake samaki. Ndio hilo jambo linaweza likachukuliwa kama Petro alikuwa ana maana, alikuwa ana akili. Petro tena akamwacha Bwana au akamkana Bwana. Ndivyo tulivyo, ndio asili ya mwanadamu. Mwanadamu bila kumrudia na kumkumbusha kumbusha anasahau, hata kama kitu kile kina umuhimu kwake anaweza akajisahau. Mara nyingi tumekuwa tukisahau hata vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha yetu. Vinaweza vikatuvusha katika mambo labda ya kimwili, mahitaji yetu tunasahau sisi wenyewe, au tunachukulia kawaida. Kuchelewa kazini unaona kawaida, japokuwa hiyo kazi ndio inakupa mshahara wa kuendesha maisha yako, lakini unaweza ukajikuta unachelewa tena kazini, haujali nayo. Kwa hiyo hata mambo ya wokovu ni mambo ya msingi sana katika maisha yetu, na kitu ambacho watu wengi hawakifahamu ni kwamba asilimia zaidi ya 80 hadi 85 ndio inabeba uhalisia wa maisha yetu katika, yani inatoka katika roho. Asilimia 15 hizi ndio maisha yetu ya kimwili. Sasa unaona, ukisikia njaa unaenda kula, ukisikia nini, labda ukitaka kujisaidia, ukitaka mahitaji madogo madogo yale yasiyo na maana, kucheka, yote haya unaona sijui tunaishi katika maisha yetu, tunakula, tunafanya nini, tunajenga manyumba, asili yake kabisa yalitoka katika roho yakaja katika mwili kama mfano. Ndio maana mbinguni pia kuna manyumba, ndio maana kuna maisha ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa roho, na waga tunayaona pia, tukilala tunayaona yale maisha, tunaonaga tumesafiri, tumeenda nchi fulani. So hata kusafiri halijaanza katika mwili, bali lilianza katika roho. Swali ni je, baada ya maisha yako hapa duniani, maisha ambayo uliyaishi, ulipanda mbegu yako hapa duniani, sababu tuko duniani kama mfano, kama sehemu ya, kama vile shamba, tumekuja kulima, tumekuja kujiandaa ili siku moja tunapoenda katika roho, tunapokufa au Bwana anapokuja, tuende tukayaishi yale maisha ambayo sisi wenyewe tuliyatengeneza angali tuko hapa duniani. Sasa swali ni kwamba utakuwa mgeni wa nani? Kwa sababu kuna njia mbili tu. Biblia inasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba mbele yako nimekuwekea njia mbili, uzima na mauti. Uzima na mauti. Wewe utachagua njia gani? Biblia inasema nakushauri chagua njia ya uzima. Yaani kwa Bwana mwenyewe anakushauri tu chagua njia ya uzima, sio kwamba anakutaka uchague, hapa anakushauri, ukitaka unaweza ukaacha. Sasa wewe kama Mkristo au kama mwanadamu utakuwa mgeni wa nani, au ni njia ipi ambayo umechagua? Ni maswali ambayo Wakristo tunapaswa tu tunajiuliza usiku na mchana. Hivi leo mimi Bwana akija nitaenda kweli? Na ukiona kwamba una mashaka moyoni mwako, tambua kweli utaenda, kwa sababu roho inaujua ukweli. Roho inaelewa kwamba baada ya maisha yako ya hapa duniani ni kitu gani ambacho utaenda kukutana nacho huko mbele. Lakini ukiona kwamba una uhakika kwamba leo Bwana mimi akija nitaenda sehemu salama, amini kweli kabisa utakuwa unaenda kweli sehemu salama. Na kama kweli kutakuwa na shida, Mungu atakufunulia kwamba kuko na shida moja mbili tatu, tengeneza hivi na hivi na hivi, ili siku nitakayokuja kweli mwanangu uje sehemu salama. Wakristo wengi wakiokoka waga wanaonaga maisha duniani ni mabaya, bora tu waondoke. Sasa hiyo roho ya kuwaonesha waondoke haikuanza kwao. Hata mitume wenyewe walikuwa hawatamani kuishi katika ulimwengu huu. Walivumilia kwa sababu tu walivumilia, yani kwa sababu Bwana tu aliwapa neema hiyo ya kuvumilia na kumshuhudia. Ndio maana Yesu anasema siwaombei muondoke duniani. Alijua kwamba watu hawataki tena kuishi hapa duniani. Akasema siwaombei muondoke hapa duniani, bali muwepo hapo hapo duniani. Tuwepo kwa sababu ya kumshuhudia Yesu Kristo wa Nazareti. Sisi kama Wakristo ni swali la kujiuliza kwamba tutakuwa wageni wa nani siku ambayo tutakufa? Je, Ibilisi ndio atatupokea au ni Bwana ambaye ameenda kutuandalia makao ndio atatupokea? Kuna maisha ambayo yanaendelea tofauti na haya. Kwenda kusoma kitabu cha Waebrania sura yake ya 9 na mstari wake wa 27. Ninatumia Biblia Habari Njema. Tafsiri inaweza ikawa tofauti, lakini maana ni moja. Nasoma kitabu cha Waebrania sura ya 9 na mstari wake wa 27. Basi kama vile kila mtu hufa mara moja tu, kisha husimama mbele ya hukumu ya Mungu. Biblia Habari Njema inatuambia kwamba mtu hufa mara moja tu, alafu kisha usimama mbele ya, yani baada ya kifo ni hukumu. Siku ambayo utakufa bado hakuna sehemu eti kwamba eti kuna sehemu waga tunaenda kupumzika, kwenda kuenjoy. Hakuna kuenjoy tena. Au sijui utakufa utakuwa hauna ufahamu, utakuwa hujitambui mpaka siku ile ya mwisho. Hakuna kitu kama hicho. Ukifa ni hukumu. Hiyo reception, hiyo sehemu ya mapumziko, utaenda kupumzika sehemu yako husika, ukiwa unasubiria kwamba baada ya hapo tena utaenda kuzimu. Mtu ambaye jehanamu inamsubiria baada ya kifo ni kuzimu, na kule kuzimu ndo kwanza kuna reception ya mateso kule. Lakini huyu ambaye ameokoka akifariki, reception ya kwanza ni paradiso, peponi, sehemu ambayo kuna starehe, akisubiri ile starehe kamili ambayo Mungu ameenda kukuandalia. Swali ni kwamba tu ujiulize kwamba siku mimi nikiondoka hapa duniani nitaenda kufikia sehemu gani? Ni maswali ambayo tunapaswa kuwa tunajiuliza kila siku, tukiamka, tukilala, tujiulize hayo maswali. Na ukijiuliza hilo swali uanze kujichunguza. Katika nyimbo ile nyimbo tunaimbaga kwamba chunguza unichunguze, tuo tunaziimba kwa kuwa tunamaanisha kwamba Mungu kweli unichunguze, sio kusema sema tu chunguza chunguza, alafu wakati huo labda unachunguza unapiga na miayo, uko busy na mambo yako. Chunguza kweli Mungu, chunguze ndani yetu, tusije kuwa na lawama baadaye. Yesu tulikuwa tunaombea watu, tulikuwa tunafanya hivi. Bwana atasema sikujui wewe mtenda maovu. So matendo yako pia ndio yatakayokuonesha kwamba wewe utaenda upande gani. Yamkini kuna wakati ambao tunakutana kama Wakristo ndani ya group, tunaomba, tunamtukuza Mungu, tunafanya yote ya kumpendeza Mungu, alafu kumbe baada ya hapo tena tunatoka tena tunaenda kwenye vikao vyetu vingine, tunaenda tunakaa sasa kule, tunaanza kupanga mambo tena mengine tena yasiyo na faida yoyote, yasiyo na utukufu wa Mungu, mambo ya aibu. Mungu anayaona yale yote, anaona yale maongezi ambayo yoga tunayaongea yasiyo mabaya, ya aibu, machafu. Mungu anayaona. Na Mungu hatakuhesabu kwa sababu ulikuwa mashujaa. Mungu hatakuhesabu eti kwa sababu labda huyu mtu alikuwa hivi. Hapana. Mwisho wa siku, kama ambavyo tumekuwa tukisema kwamba utatoa hesabu katika yote ambayo umekuwa ukiyafanya, na ukijikuta kwamba wewe matendo yako mengi ni mabaya kuliko yale mema ambayo unakuwa unayafanya, ni wazi kabisa kwamba jehanamu inakusubiria na Ibilisi ndo atakaye kupokea ile siku ambayo utaondoka katika ulimwengu huu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amena.
Soma kitabu cha Luka 19 na mstari wake wa 41. Kitabu cha Luka 19 na mstari wake wa 41. Tumuone Bwana anavyomtazama mtu ambaye hataki kugeuza moyo wake, hataki kubadili moyo wake. Tuone Bwana ambapo anamwangalia mtu ambaye amekataa mafundisho, ijapokuwa anayajua lakini anayakataa. Luka 19 mstari wa 41 inasema kwamba alipokaribia zaidi na kuona ule mji, Yesu aliulilia. So Yesu leo anapokukaribia anakuona wewe hutaki kubadilika, anakuona wewe haurekebishi matendo yako. Kila siku umekuwa ni mtu wa kuambiwa tu, acha hichi, acha hichi, lakini wewe unajisahaulisha, unapuuzia. Anakulilia kwa sababu anajua baada ya hapo wewe kuna nini ambacho kitafuata. Na Biblia haijawahi kuficha jambo lolote. Kinachofuata baada ya wewe kuondoka duniani, ambao unapuuzia mambo, ambao haujali na mambo ya Mungu, ambaye na wewe pia tukimaliza vikao vya utakatifu tunaenda kuanzisha vikao vyetu vya giza, jehanamu inakusubiria. Tutasoma 42 inavyoeleza, akisema, laiti ungelijua leo hii mambo yaletayo amani, lakini sasa yamefichika machoni pako. Maana siku zaja ambapo adui zako watakuzungushia maboma, watakuzingira na kukusonga pande zote, watakupondaponda wewe pamoja na watoto wako ndani ya kuta zako. Haya ndio madhara ya kutenda dhambi. Unapotenda dhambi, si kwamba eti itaishia kwako tu, si kwamba eti kwamba nimefanya tu dhambi mimi, ni mimi peke yangu. Hapana, ile dhambi itaenda itakula mpaka familia yako. Leo hii kuna Wakristo wengi ambao wanavunja madhabahu, wanaenda kwa manabii wa uongo wavunjwe madhabahu. Ni kwa sababu pia waliotutangulia walitengeneza hizo madhabahu, walifanya mambo ambayo hayana maana, mambo ya aibu waliyafanya. Sasa yale mambo yalikaribisha roho chafu, zile roho chafu zilikuja zikatuvaa hata sisi watoto, na sisi wenyewe tukizembea zinaenda mpaka kwa wajukuu, kwa vitukuu. Inakuwa ni familia ambayo haieleweki, familia ambayo imejaa mikosi, imejaa uasherati, imejaa wizi, imejaa unafiki, imejaa mambo mengi. Lakini ukija ukachunguza kiundani zaidi unakuta hayo mambo hayakuanzia kwako, yalianza nyuma. Ni kwa sababu yule aliyetutangulia hakutambua yaletayo amani katika maisha yake, hakujali na Mungu, hakujali na neno la Mungu, hakujali na chochote kile ambacho kinahusiana na Mungu, hakujali na maarifa ya Mungu, naye Mungu akawa amemwacha. Inaendelea kusema, watakupondaponda wewe pamoja na watoto wako ndani ya kuta zako, hawatakuachia hata jiwe moja juu ya jingine, kwa sababu hukutambua wakati Mungu alipokujia kukuokoa. Unaposhindwa kutambua wakati Mungu anapokuja kukuokoa, unaposhindwa kusikia neno la Mungu na kukugusa ndani yako na kuamua kuchukua uamuzi wa kubadilika, ina maana wewe kabisa umeamua kumkana Mungu mzima mzima. Unaweza ukajisemea maneno tu kwamba huyu ni mhubiri tu, au ni wahubiri wa kawaida waga wanaongeaga tu. Huko Afrika waga wanaongeaga barabarani watu. Ukipita barabarani unakuta watu wameweka maspika wanaanza kuhubiri. Wanadharaulika. Na mimi pia wakati fulani kipindi niko mjinga nilikuwaga ninawachukulia na wadharau. Naona kama wanapigiaga tu kelele watu, hivi na hivi. Lakini nilikuwa sijui kwamba kumbe ninapokataa neno la Mungu si kwamba nimekataa tu yule mtu na maandishi, hapana, nimemkataa Mungu mzima. Na siku ya mwisho ni lazima ningeenda kutoa hesabu. So sisi wenyewe ambao kama ni Wakristo tujiulize kwamba matendo yetu, maisha ambayo tunayaishi nje ya ibada, nje ya yale yote ambayo labda tunapokuwa na watumishi wanapotutembelea kwenye manyumba, tunapokuwa katika maisha yale ambayo tunakusanyika kama watakatifu, nje ya yale maisha tunaishi maisha gani? Na yale maisha ndio yatakuonesha wewe kwamba ni siku ambayo utaondoka katika ulimwengu huu ni wapi utaenda. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Amen.
Tasoma kitabu hicho hicho cha Luka sura yake ya 14 na mstari wa 7. Luka sura ya 14 na mstari wa 7 inasema kwamba Yesu aliona jinsi wale walioalikwa walivyokuwa wanajichagulia nafasi za heshima, akawaambia mfano: kama mtu akikualika harusini, usiketi mahali pa heshima, isije ikawa amealikwa mwingine mheshimiwa kuliko wewe. Haya maandiko ni Bwana alikuwa anatoa mfano wa zile watu ambao wanakuwaga wanajikweza. Yaani mtu amealikwa kama vile ile roho ya kujikweza kwamba yeye ni mtu muhimu. Hizo zote ni roho ambazo Mungu aga hapendezwi nazo. Hizo zote ni roho ambazo Mungu aga havutiwi nazo kwa Mkristo, kutaka kujiona kwamba mimi ni mtu bora, mimi ni mtu muhimu, mimi ninastahili. Mungu aga hapendezwi nazo. Na wengi miongoni mwao pia Wakristo wapo wa namna hiyo. Mkristo anamuona kama mlevi hana maana. Hizo ni roho za kujikweza. Anaona kwamba huyu mtu ataenda jehanamu. Yaani wote wako duniani, lakini anamuona huyu mtu ni mpumbavu sana, hana akili, siwezi hata kumshika mkono, siwezi hata kuongea naye. Yesu alikuwa anakula na walevi, alikuwa anaongea na makahaba. Yesu alikuwa anaongea na watoza ushuru ambao ni wezi, alikuwa anaongea na maaskari ambao walikuwa wanaonea watu, anaongea nao, wanamtaka shauri. Lakini sisi Wakristo wa sasa hivi hatujali na hao watu. Ni watu ambao wanastahili kusikia wokovu pia kupitia sisi wenyewe. Ni watu ambao wanastahili tuwe nao karibu, tuwaoneshe upendo wa Kristo ili wapate kubadilika nao. Lakini sisi tunakusanyika na watakatifu wenzetu, tunajali na watakatifu wenzetu. Hizo ni roho ambazo zinakuwepo kwa Wakristo za kujikweza. Na Biblia ikasema kwamba wa mwisho atakuwa wa kwanza. Wewe unayemuona yule astahili hafai, unaweza ukashangaa siku moja unaingia mbinguni unamkuta yuko pale, tena yuko VIP amekaa. Alafu wewe ambao ulikuwa unasema oh, mimi ni mtakatifu ninastahili, uko kule chini. Lakini ni heri tu ni kwamba ni kusimama katika ukweli na kujiuliza kwamba siku mimi nikifa, angalau niwe mgeni wa Kristo ambaye ameenda kuniandalia makao. Tutasoma pia kitabu cha Yohana sura yake ya 14 na mstari wake wa 21. Yohana sura ya 14 na mstari wa 21 inasema kwamba azipokee amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye mimi atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Hapana, Yohana 14 na mstari wake wa pili. Yohana 14 na mstari wake wa pili inasema kwamba nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama isingekuwa hivyo ningelikwisha waambieni. Sasa nakwenda kuwatayarishieni nafasi, na nikienda na kuwatayarishieni nafasi, nitarudi kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwe pale nilipo mimi. Mnajua njia ya kwenda huko ninakokwenda. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Ambaye ndio chanzo cha imani yetu, anatudhihirishia kwamba kuna maisha baada ya kifo. Anatuambia kwamba ninaenda kuwaandalia makao, kama sivyo nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo nisingeliwaambia. Yaani kama kungekuwa hakuna maisha baada ya haya maisha tunaishi leo, Yesu angesema jamani, nyie ishini tu duniani, huko mbinguni hakuna tena maisha, mkifa ndo mmemaliza. Lakini Yesu anatuambia kwamba ninaenda kuwaandalia makao, kama sivyo nisingeliwaambia. Alafu anaendelea kusema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Alafu anaenda kuambia kwamba naenda kuandalia makao, alafu nirudi tena kuja kuwachukua, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Ina maana kwamba wale ambao watamwamini Yesu Kristo na kuokoka na kushika sheria zake wanayo neema ya Mungu. Yesu ndo atakayeenda kuwakumbatia kule siku ya mwisho, atakayeenda kuwapokea siku ile na kuwafuta machozi kwa mateso yote ambayo wameyapitia katika ulimwengu huu. Lakini wale ambao watafanya mambo ambayo hayana maana, watakuwa na mikutano mingine tofauti na mikutano ya watakatifu, watakuwa na maisha mengine tofauti na maisha ya utakatifu. Jibu ni kwamba Ibilisi ndo atakayewapokea ile siku ambayo wataondoka katika ulimwengu huu.
Hapo ndipo naunganisha na ile andiko la Yohana 14:21 ambalo linasema kwamba azipokee amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye mimi atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yaani sisi ambao tunaamini kwamba Yesu tumeamua kumfuata, tushike amri zake. Amri zake zinapatikana ndani ya Biblia. Yesu mwenyewe anakuja kusema kwamba njia mnaijua, katika kitabu hicho cha Yohana 14 hiyo hiyo mstari wake wa 4 inasema mnajua njia ya kwenda huko ninakokwenda. Njia yenyewe ni nini? Ni Yesu Kristo kupitia neno lake ndani ya Biblia. Ndio maana tunahimiza watu kwamba wao wanasoma Biblia. Maandiko yanasema kwamba watatokea Makristo na Wakristo wa uongo, watawadanganya hata wateule kama itawezekana. Yaani hata kama wewe leo unaishi maisha ya utakatifu, ukikutana na mpinga Kristo, ukikutana na nabii wa uongo, anaweza akakupotosha wewe mwenyewe kama itawezekana. Kwa sababu gani? Maarifa ya neno la Mungu yatakuwa hayamo ndani yako. Na kupotoshwa kwako haimaanishi tu kwamba Yesu atakuhurumia tu kwa sababu huyu mtu alipotoka tu bahati mbaya. Hapana. Utakapopotoka jehanamu itakusubiria, kwa sababu wewe mwenyewe haukutambua wakati wa kujiliwa kwako, haukutambua wakati unahimizwa uzulia neno la Mungu, uzulie mafundisho, fuatilia neno la Mungu, hukujali navyo. Ulijali uponyaji, ulijali kupokea magari, ulijali miujiza, ulijali maajabu, ulijali nini? Yesu atakuja kusema eti kwamba eti alikuwa ananipenda tu hivyo hivyo. Hakuna kitu kama hicho. Tuwe makini sana, ili siku ambayo tutaondoka katika ulimwengu huu tuweze kwenda mahali ambako Yesu Kristo ameenda kutuandalia. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen, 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 amen.
Tutakwenda kusoma kitabu cha Zaburi pia 78 na mstari wa 40. Zaburi 78 na mstari wake wa 40 inasema kwamba mara ngapi walimwasi kule jangwani na kumchukiza huko nyikani. 41 inasema walimjaribu Mungu tena na tena, wakamkasirisha huyo mtakatifu wa Israeli. Sisi ambao ni Wakristo tumekuwa tukiishi katika maisha ya kumjaribu Mungu kila mara. Tunamjaribu Mungu aje? Tunamjaribu Mungu kwa kuanza kusikiliza mafundisho tena yasiyo na maana, kwa kuanza kukusanyika na watu ambao katika mikutano isiyo na maana. Hatukatazwi kukusanyika katikati yao watu wasioamini. Tunakusanyika kwa dhumuni maalum, lakini kujikusanya kwa watu ambao tunajua kabisa tunaenda kutenda dhambi, hiyo ni machukizo mbele za Mungu. Tunaenda kumjaribu Mungu kwa sababu pale ambapo kunakuwa na kusanyiko la watu wasio na maana, wanaongea mambo machafu, wanaongea mambo yasiyompendeza Mungu, wanaongea mambo ya imani zao, alafu unakusanyika pale, nikajifunze, nikapate, nikasikilize maarifa, nikasikilize nini, na mimi nikusanyike kuombea kwenye masherehe ya aibu. Bibi harusi amevaa lake lishela, kifua kiko hivi nje, maziwa wako yako wazi, na wewe uko pale Mkristo na unatumbua macho. Umeenda kumjaribu Mungu, kwa sababu unaweza ukatoka pale akilini mwako nawe pia ukaanza kuwaza kwamba lakini niliona vazi fulani zuri sana, vazi chafu, unaanza kuona ile vazi lilikuwa ni zuri, nije na mimi nisione vazi kama lile. Nimepokea maneno pia. Kuna kabinti, huyo binti ameokoka, ni binti ambaye kabisa waga ananiuliza maswali ya maandiko. Ni binti ambaye kabisa ninamfahamu, lakini anakuja ananitumia kagauni, gauni ambalo limeacha kifua wazi, ananiambia eti mtumishi, hili ni zuri. Sasa nikajiuliza, hivi huyu mtu huyu si ndio waga mafundisho anafuatilia tena leo tena amekuja tena kuona hili ni zuri. Tunamjaribu Mungu. Ndio maana watu wanahimizwa kwamba wasikusanyike hata na ile mikutano ambayo haina maana, haina ulazima wa kukusanyika. Anaweza mtu akaleta hoja zake, mtumishi, lakini naweza nikavaa suruali tu za kike kwa sababu ni pana sana. Huyo unajua akili yake kabisa kuna mahali ameenda, kuna mahali amekutana na mafundisho ambayo hayana msingi wala misimamo. Walimjaribu Mungu tena na tena, wakamkasirisha huyo mtakatifu wa Israeli. Hawakuikumbuka nguvu yake wala siku ile alipookoa na adui zao. Nguvu ya Mungu sio tu kuomba Tujaze Bwana na nguvu. Hata injili pia ni nguvu ya Mungu. Biblia inasema kwamba sionei haya injili, maana ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Sasa nguvu ya Mungu ambayo imetuokoa sisi ni injili. Yaani Mungu akushuka na mapanga mbinguni akafika pale akaanza kupiga walevi, kupiga nini. Ile injili tuliohubiriwa ndio ilituchoma mioyoni mwetu tukabadilika. Sasa tunapoisahau ile nguvu ya Mungu, tunaposahau neno la Mungu, tunaposahau injili ambayo ilituokoa kutoka katika giza kutuleta katika nuru, ina maana maangamizi yako mbele yetu. Na hapo sasa ndio tunakuwa tunajua wazi kwamba kweli mimi nimesahau injili, mimi nitakuwa mgeni wa shetani. Nimesahau injili, mapepo yatakuwa ndio ndugu zangu siku nikifa hapa duniani. Lakini kama umeshika mafundisho tangu siku ya kwanza ulipopokea wokovu, ukayang'ang'ania, ukitenda dhambi ni kwa bahati mbaya, unarudi katika msingi, unajikaza, unaomba katika roho na kweli, unanyenyekea mbele za Mungu, siku ukifa Yesu Kristo ndo atakuwa atakupokea na malaika watakatifu watakuwa ndio ndugu zako. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Amen, amen.
Tutakwenda kusoma pia kitabu cha Luka 23 na mstari wake wa 42. Luka 23 na mstari wake wa 42. Inasema kwamba Luka 23 na mstari wake wa 42. Amina. Kisha akasema, tutaanzia 41. Tutaanzia 41. Hii ni habari ya yule mwizi pale msalabani. Yesu alipokuwa anateswa msalabani, aliteswa na wezi wawili, mmoja upande wa kulia, mwingine upande wa kushoto. Mmoja alimdhihaki Yesu, lakini mwingine alikubali makosa yake akakiri. Tutaanzia 41. Wewe na mimi tunastahili, maana haya ni malipo ya yale tuliyotenda. Lakini mtu huyu hakufanya chochote kibaya. Kisha akasema, E Yesu, unikumbuke. Kisha akasema, E Yesu, unikumbuke wakati utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamjibu na kuambia, kwa hakika leo utakuwa pamoja nami paradiso. Mwizi msalabani ambaye alitambua makosa yake, alitambua yake maovu, akayakiri hadharani kwamba wewe na mimi tunastahili haya makosa, ni malipo ya matendo yetu ambayo tuliyafanya. Alafu akamgeukia Yesu akasema kwamba unikumbuke katika ufalme wako. Yesu alimthibitishia pale pale kwamba hakika utakuwa pamoja nami peponi au paradiso. Sisi nasi ambao ni Wakristo, kila siku katika maisha yetu twende mbele za Bwana, tuwe tunamlilia Yesu Kristo atukumbuke katika ufalme wake. Mateso ambayo tunayapitia, shida ambayo tunazipitia, madhaifu ambayo tuko nayo yanayoturudisha katika dhambi, tuwe tunamwambia Bwana, kweli Mungu tukubali kwanza hayo makosa yote, tunyenyekee, tuombe Mungu atuwezeshe tuweze kushinda, lakini pia tuwe tunamuhimiza Mungu kwamba atukumbuke katika ufalme wake. Kwa kusema hivyo, Mungu atakuwa anajua kwamba ni nini atakifanya katika maisha yako ambacho kitakuwezesha kuweza kuingia mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amina. Hilo ndilo neno la Mungu siku ya leo, na Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Nikukumbushe tu kwamba tumejifunza utakuwa mgeni wa nani. Na yote haya ambayo mwalimu ameyaongea, yote haya ambayo mwalimu ameyaongea, anataka kuonyeshe hatima ya maisha yako ni kwamba utakuwa mgeni wa nani. Na yote hayo, uende kushoto, uende kulia, ufanye hili au lile, mwisho wa siku utakuwa mgeni wa nani? Yaani wenyeji ni wawili tu, mtu wa Mungu, wenyeji ni wawili tu, Yesu na Shetani. Yaani hakuna afi ikishindikana kwa Yesu Bwana kuliko kwa Shetani, bora hapa kwa shangazi malaika fulani, kwa mjomba hakuna, bora hapa pembe. Yaani ukiona vimekwama kwa Yesu moja kwa moja Umetangaza hasara. Sasa hili ni jambo sio la kuchukulia kawaida. Utakuwa mgeni wa nani? Ukiwa hata na nusu dakika unafikiri, lakini kweli kama nikifa leo hivi kwa mfano, hivi nitapokelewa na nani? Mwenyeji wangu ni nani? Atakuwa Yesu kweli au atakuwa shetani? Sio jambo jepesi, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen, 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 amen.
Amen.
Na bahati nzuri wote wanaokwenda kwa Yesu wanajuaga na wanakuwa na uhakika na ujasiri, nitaenda. Lakini ukiona kama bado unaweza kwa Yesu kabisa, ukiona kuna mashaka bado kuna kitu cha kuweka sawa, kwa sababu watu wanaokwenda kwa Yesu hawanaga na mashaka wao, kwa maana kwa Yesu hakuna eti huyu alikuwa na 80% sasa amekosa tu hizi 20, tunaweza tukamwongezea. Hapo ndipo patakapoonekana ubaya wa Yesu. Yaani ndio maana wanaimbaga ngena chile na ishia tu unge mitema. Hapo sasa Mwalimu Ezekiel, Mungu akusaidie sana. Sasa hapo ndio matafsiri yake, maana yake rehema za Mungu zina mwisho, tutengeneze mioyo yetu. Sasa hapo ndipo watu watakapoona namna ambavyo Yesu yuko serious na maamuzi. Yaani hata kama ulikuwa na alama 99.9 mkato 999, umekosa kasumni, mzani umepinda huu, Dada Dorcas umeanguka hapo. Kwa hiyo swala la uwe mgeni wa nani inabidi 100% kwa Yesu. Mtu wa Mungu nikwambie, hakuna atakaye kwenda kwa Yesu eti yaani nimeponea chupuchupu, yaani kidogo tu ningeenda kwa Yesu. Hakuna. Yaani inakuwaga moja tena kwa nguvu moja, hakuna nimeponea chupuchupu. Labda yule wa msalabani, yule aliponea chupuchupu kwa maana alidinda dunia akagonga pale pale. Lakini kama sisi hapa hivi unaambiwa soma neno au bijali, unaambiwa acha vya vile wewe hapana. Unaambiwa achana na minywele, wewe hapana. Achana na midomo kupakapaka hapana. Achana na marangi wewe hapana. Alafu nasema kwani mnajifanya ninyi ndo walokole tu? Okay. Utaona ubaya wa Yesu. Iko siku utaona Yesu kumbe unakuwaga mbaya hivi. Yesu. Sasa bahati mbaya hutapata nafasi ya kusema Yesu Yesu jamaa. Ndio bahati mbaya hutapata nafasi ya ku Yesu, Yesu. Au kuonaka kabisa Yesu mimi ndo nilikuwa nalipia ile zuma mashujaa ile mimi Yesu. Hakuna. Utakuwa mgeni wa nani? Dada Suzan, unajua mwenyeji wako? Mama Mwamini, umeshakuwa na uhakika wa mwenyeji wako, mmeshapanga appointment sawa kwamba nitafika huko nipokee, mmeshatengeneza. Dada Justine, mwenyeji wako anajua unaenda? Ama ndo tunaangalia angalia bado. Kwa Yesu hakuna bado tunajiweka weka sawa. Haleluya watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Ya, hili ni jambo la mimi wakati mwingine mtumishi yote anapokuwa anafundisha, sio tu mtumishi, hata mjakazi, unapokuwa unaongea tu maneno ya kimungu yoyote tu, mimi wanakuwaga makini sana huwa ninajifunza zaidi ya kile kinachoongelewa. Ndio maana wasipendagi sana kukosa biki, kwa maana ya kalamu na karatasi, ninaposikia watu wanapoongea maneno ya Mungu, kwa maana ninaendaga zaidi. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki mjakazi ambao umeshiriki ibada hii, na nikuombe hata na wewe unayetusikiliza kupitia mtandaoni,
Papa.
haya ndiyo mambo ya unayotakiwa kuyasikia mara kwa mara, jumbe zinazokukumbusha kwamba kuna sehemu tunakwenda hatujafika. Kwa maana ukiwa unakumbuka kweli hatujafika, kuna sehemu tunakwenda, basi utajitahidi kuitengeneza safari yako. Mungu akubariki sana. Basi kama kutakuwa mtu labda uwezekano utakuwa na swali au jambo lingine lolote, basi niombe turudi kwenye familia ya Mashujaa, basi ili tuweze kuuliza swali kwa mtu yeyote ambaye anayo swali. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, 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 amen.
Basi nitakwenda kukaribisha mtu yeyote aliye na swali Na aweze kuuliza swali, na baada ya maswali ndipo tutaendelea na ratiba nyingine. Karibu.